Ndugu zangu, hatuna budi kumshukuru Allah kwa kutukusanya katika mkusanyiko huu wenye baraka, tukiwa katika nyumba adhimu, nyumba ya Allah. Nataka kuielezea Jamaati Ansar Sunna kwa ufupi kabisa. Jamaati Ansar Sunna ni jumuiya ya watu wa Sunna Tanzania. Jumuiya ilianzishwa mwaka 1992 chini ya amiri wake mkuu Sheikh Juma Omar Poli, ambaye tumezoea au sisi tunamuita amiri, lakini kwa lugha iliyozoeleka ndiyo shekhe mkuu wa Jamaati Ansar Sunna Tanzania. Tukisema amiri mkuu wa Jamaati Ansar Sunna Tanzania, ndiyo shekhe mkuu wa watu wa Sunna Tanzania. Kazi za jumuiya. Jumuiya inafanya kazi za huduma za kijamii kama ifuatavyo. Tunaanza na sekta ya elimu au huduma ya elimu. Jumuiya inasimamia shule za msingi na sekondari takriban mikoa mingi ya nchi yetu. Huduma ya afya. Jumuiya ya Ansar Sunna Tanzania tunatoa huduma ya afya, hasa matibabu ya macho kwa kufanya operation mtoto wa jicho, na huduma hii tumeifanya katika mikoa mingi ya Tanzania, hasatan mikoa ya kanda ya kati na mikoa ya kusini mwa Tanzania. Na kwa uwezo wa Allah, katika miezi ya hapa karibuni tutakuwa na huduma hiyo katika moja ya mikoa ya kusini mwa Tanzania. Huduma ya maji. Jumuiya ya Ansar Sunna inasimamia uchimbaji wa visima virefu na vifupi katika maeneo yenye changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama takriban mikoa mingi ya nchi yetu. Kwa nini tupo hapa leo? Tupo hapa leo kwa ajili ya uzinduzi wa Ansar Open School na Ansar Online TV. Ansar Open School tutaendesha kozi za kielimu, elimu ya uongozi ambayo tutaanzia na viongozi wote wa Jumuiya ya Ansar Sunna Tanzania, wote kushiriki katika kozi hii ya uongozi. Lakini pia vile vile tutakuwa na kozi tumeilenga ni ya wale watu ambao wapo maofisini muda mrefu, fursa na muda wa kwenda katika durusi ima za misikitini au madrasa zilizoanzishwa kwa ajili ya kuendesha au kwa ajili ya kusoma dini, fursa hiyo kwao imekuwa ni ngumu. Kwa hiyo tumeanzisha au tutakuwa na kozi hii ya kuwashirikisha watu wa maofisini na wote ambao wanaohitaji kuifahamu dini yao. Ama Ansar Online TV, tunazindua Ansar Online TV ni kwa sababu leo dunia yote ipo katika kiganja na watumiaji wakubwa wa teknolojia hii ni vijana. Kwa hiyo tuna malengo ya kuwafikia vijana wote wa Kitanzania na wasiokuwa wa Kitanzania kwa ajili ya kuwaletea vipindi vya maadili mema, tabia njema katika maisha, ili tuweze kuwa na taifa lenye nguvu, taifa lenye watu waadilifu.
Shukurani. Mwisho napenda kutoa shukurani kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kazi nzuri anayoifanya na kuwafanyia Watanzania kwa kutupa na kutuachia uhuru wa kuabudu bila kubughudhiwa kwa jambo lolote, lakini kuvipa uhuru vyombo vya habari ambavyo ndiyo mabalozi wakubwa wa kufikisha taarifa katika dunia. Nimpongeze Mheshimiwa Rais na kuwapongeza wasaidizi wake, Makamu wa Rais Mheshimiwa Mpango, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala awape nguvu na maarifa ili wamshauri mama Mheshimiwa Rais ushauri uliokuwa mzuri ili tubaki salama na amani. Na mwisho niwaombee dua viongozi wetu hawa, Allah Subhanahu wa Ta'ala awalinde, awahifadhi na shari ya mahasidi wanaofanya husda usiku na mchana. Mwenyezi Mungu awalinde na awakinge. Mwenyezi Mungu awape maarifa. Mwenyezi Mungu awazidishie uadilifu ili nchi yetu ibakie kuwa na salama na amani. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Na baada ya kusema haya, nimkaribishe naibu amiri kwa ajili ya kutufungulia TV Ansar TV Online. Naibu amiri, fadhal mashkura, uende pale ukabofye ili jambo letu liwe tayari kuwa limekwisha funguliwa.